Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu na rafiki, mahali kote unatufuata, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Mama Nathalie Nsimire kama vile unavyotujua, na niko mwinjilisti wa kanisa la Sayuni Kadutu. Labda ni mara yako ya kwanza unatukutana, na acha tukusalimu tena, tukwambie Mungu aendelee kukubariki kwa sababu umekubali kujiunga nasi. Wale wote ambao wamejitahidi na kujiunga nasi kwenye chaîne hii ya YouTube, kwenye kipindi Nuru ya Maisha, tunasema Mungu awabariki. Ninamsalimu baba yangu mchungaji Willy Bahati wa kanisa la Sayuni Kadutu pamoja na baraza lote, nikisema Mungu awabariki. Vile vile ninamsalimu baba yangu Dwaye Samuel Kabunga, naye nikisema Mungu aendelee kumtia nguvu ya kila siku. Rafiki yetu mahali uliko, kipindi hiki kama vile tulianza kukuambia, pengine ni mara yako ya kwanza, kinakuletea maneno ya Mungu na mashauri mbalimbali. Lakini kabla hatujaingia kwenye somo la leo, kama ilivyo desturi yetu, tutamuomba Mungu. Jiunge pamoja nami tuombe kwa pamoja. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Kristo Mwokozi Yesu, tunakupatia heshima na shukrani tena kwa neema ya leo umetupa. Ukumbuke tena na ukubali kipindi hiki na huyo ambaye anakifuata. Bwana umbariki na Roho Mtakatifu mpe kile ambacho ulitaka akipokee, katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu leo litakuwa na kichwa ambayo inasema ushirika. Ushirika. Ushirika ambao tunaweza kusema ni kuwa umoja. Na kuwa umoja inamaanisha watu wanapatana, wala mtu anapatana na mtu mwingine na mambo mengine labda tuseme. Tutasoma kwa kitabu cha Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 18. Na pale utaelewa neno ushirika ambalo inahusisha maisha yetu ya ndani kama vile ya nje. Ushirika unapatia mtu, ama ukiwa na ushirika na mtu itakupatia namna nyingine labda ya jinsi wewe haukuagi wala ya jinsi hauwezi taka kukua. Maana hili neno ushirika liko kubwa zaidi, lakini pia Mungu amelifunua kwa watumishi wake ili kuonyesha kwamba katika hali yao ya kukua wanahitaji kuchagua ushirika wao wataufanya na nani na wataufanya mahali gani. Mungu atusaidie. Tutasoma kwa kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura 6 mstari wake wa 14. Biblia inatuambia hivi: msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana ushirika gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ushirika, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana upatanisho gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na kike, asema Bwana Mwenyezi. Ni neno la Mungu. Na kuwa nafurahia mara nyingi sana hili neno la mwisho, asema Bwana Mwenyezi. Wakati Paulo yuko naleta mashauri haya kwa watu wa Mungu, ako anawaonesha kama mtu anapoitwa mwana wa Mungu hahitajiki tena kujiunga ama kutembea ama kukuwa na tabia ama kuishi maisha ya wapagani. Hakulileta kama vile ni yeye amesema. Amelileta hili neno kukamilishia watu wa Mungu kwamba ni Bwana Mwenyezi ndiye amesema. Kuuliza watu na kuambia watu na kuamsha dhamiri zao, wana ushirika na nani wala na nini? Ndipo pale tulikwambia unaweza kuwa na ushirika na watu ama unaweza kuwa na ushirika na mambo mengine. Unaweza kuwa na ushirika na mtu ambaye haokoki ama unaweza kuwa na ushirika na mtu ambaye ameokoka. Biblia inatuambia hivi, usifungiwe nira ama tusifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Usiikale wala usiishi wala usitende matendo ya wasioamini. Unaweza kuishi na mtu asiyeamini nyumbani mwako, lakini usitende matendo yake, usitembee sawasawa na hali yake. Mungu atusaidie. Asema kwa maana pana ushirika gani? Wakati ako nasema musifungiwe nira, msiwe pamoja wala msiwe na matendo sawa sawa na wasioamini. Ninyi ambao mumeokoka, msiwe na hali sawa sawa na yale ya wasioamini. Ndio analeta swali, anasema maana pana ushirika gani kati ya haki na uasi? Wasio haki wala wasioamini wanaishi maisha ya uasi, lakini wale wanaamini wanaishi maisha ya kutenda haki. Mungu atusaidie. Ndio hapa nazamirisha akili zetu kusema, je, wewe ambaye umeamini unaweza kuishi uasi sawasawa na yule asiyeamini? Kwa yule ambaye ameamini, uasi hauhitajiki kuonekana kwake. Uasi ni namna ya kutokuogopa Mungu, ni namna ya kujirebele, ni namna ya kutokutii amri za Mungu. Mungu atusaidie sana. Anaendelea kutuambia tena, pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Wakati tumeokoka, tumeamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa nuru. Kama vile Biblia inatuambia Kristo Mwokozi ni nuru ya ulimwengu, amekuja kuangazia ulimwengu. Na sisi ambao tumemwamini tunakuwa nuru, sababu tuko watoto wa nuru. Na wale bado hawajamwamini Yesu wako katika giza, maana hawajampatia Yesu maisha yao, wanakuwa watoto wa giza. Sasa Biblia inatuambia tutakuwa na ushirika gani kati ya giza na nuru? Wakati mtu anaishi matendo ya giza, anaishi katika giza, anafanya matendo ya giza. Na wakati mtu yuko katika nuru, Anafanya matendo ya nuru. Sasa Biblia inatuambia patakuwa na ushirika gani? Patakuwa na ushirika gani matendo ya walio katika giza yaonekane katikati ya wale ambao wameingia katika nuru? Biblia inatuambia tusifungiwe nira, tusikue. Nili Francais nasema ne vous mettez pas. Yesu atusaidie. Anasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Mtume Paulo anafanya kufungua kiwazi wakati anaambia watu tusifungiwe nira pamoja na wasioamini isivyo sawasawa. Hapa ako naeleza pole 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 kuonyesha watu, je, panaweza kuwa ushirika kati ya Kristo na Beliali? Hii mifano yote anatuonyesha hapa, giza na nuru, Kristo na Beliali, haki na uasi. Hii yote ni kutafuta kukuonyesha kwamba wewe na mimi tu wana wa nuru. Maisha yetu tunahitaji kuyaangalia vizuri. Ukristo wetu unaendelea kwema wakati tunaendelea kuishi matendo mazuri. Neno linatupeleka katika habari ya kukesha na kujiangalia kila dakika. Tumefanya ushirika na nani? Tumefanya ushirika na nini? Hapa anasema pana ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Kristo na Beliali. Beliali ni, nitaisema kwa wingi, niseme kama ni ushirikina ama occultisme au mysticisme. Pana ushirika gani? Je, unaweza ukaitwa mwana wa Kristo tena ukatenda matendo ya ushirikina, tena ukakaa katika hali za ibada za sanamu, tena ukaingia nyumba za wafumu? Pole sana. Unajua, wakati mwingi Wakristo wanachanganyikiwa na hali ya maisha, ama watu wanachanganyikiwa na hali ya maisha, wanachanganyikiwa. Umezaliwa, Mungu amekupenda, akakuumba jinsi ulivyo, akakupatia akili na kila kitu yenye alikupatia, kile aliona kinakufaa na kile aliona kinastahili kwa hali yako. Lakini kwa kadiri unaendelea katika maisha, unakutanana na mambo mengi, na yale mambo unakutanana nayo, pana watu wameingia nyumba za wafumu, pana watu walizaliwa ni ama wamemkubali Yesu ndani ya maisha wakampokea, lakini kadiri waliendelea walijiambia kama ama waliambiwa kwamba hiki kipawa ulicho nacho hakiwezi kuendelea, inahitajika upate nguvu fulani ili wewe unakubalika na watu, ili wewe unafanya miujiza. Acha tukwambie kwamba pana mambo mengine unatafuta katika mambo ya occultism, unafikiri kwamba yanakusaidia, lakini yanakuharibu. Anasema pana ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Pana ushirika gani kati ya mtu ambaye ameokoka na akajitafutia kibali ama kuendelea katika hali ya occultism? Pole sana. Shida mwanadamu anapojitafutia success, hataki kwamba Kristo ampe success ama ampe kibali. Anatafutia mambo mengi, anatafutia muushirikina. Shida mwanadamu anapojitafutia ustarehe bila kushirikisha Mungu katika maisha yake. Ustarehe uheri. Unahitaji utajirike, unahitaji upate mingi, lakini unashindwa kumtafuta Kristo akupatie nafasi ama kuendelea kwema katika maisha yako. Ndio nakutana mfanyabiashara, lakini ana ibada zile anazifanya, labda hatujui ni nani, kama ni Kankar, kama ni Rose Croix, kama ni Framason, kama ni mengine yako mengi yanafanyika na watu wanajitafutia. Neno linakuuliza, pana ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Pana ushirika gani?
Wenye vipawa na wengine wenye kutumikisha mambo mengi hatutaki tuongee hapa. Mungu akusaidie sana. Huwezi kumchanganya Mungu ama Kristo na Beliali. Acha tukwambie, ukimwamini Kristo na ukajua kwamba anatendaka, yeye ndiye utamuweka mbele naye atatenda. Achana na kutembea na mainfluence wala na kusikiza maneno ya watu, na inatisha moyo ama inaogofya wakati unasikia watu wanatoa ushuhuda, tumeenda kuzimu na tumekutanana na wengi wa makanisa. Tuambie kwamba wale mnaokutana nao wa makanisa wana jina la kuwa wa makanisa, lakini sio wa kanisa. Mungu akusaidie sana. Anasema au yeye aaminie na tuko tunasoma pale kwa mstari wake wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mungu atusaidie. Oh, ni rafiki yangu, hata kama ingi yake mkanisa, tunaishi naye, lakini pana sehemu gani kati ya yeye anayeamini na yule asiyeamini? Ndiyo ni rafiki yako, lakini unampatiaga mashauri gani? Na mko na miaka ngapi na yeye? Je, unampeleka mneno la Mungu wala yeye anakupeleka mu mambo yake? Pana sehemu gani kati yako wewe unayeamini na yule asiyeamini? Acha nikwambie, sehemu kubwa ambayo ungelitaka uipate katikati ya wasioamini ni wakati unawapelekea neno la Mungu. Wape maneno la Mungu, wafundishe kweli ya Mungu. Lakini maisha yako, unajua Biblia inatuambia kwa Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33 ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wakati unafanya ushirika na mtu asiyeamini, ana tabia zake, ana msemo wake, ana hali yake ya kukua. Pana mambo utakutana wewe na wewe umeingia ndani, umeanza kuyaishi sababu ya yule ambaye umeambatana na yeye. Mungu atusaidie. Hauwezi kuwa umoja kama vile tuko tunasema neno ushirika ni kukua umoja, ni kuambatana na mtu. Mnaambatana, akikuwa kwenye mabwate de nuit na wewe uko pale, akikuwa mumambo yake ya mavita ya kutukana ya kupigana na wewe uko pale, akikuwa katika njia za uasherati munaambatana na yeye. Mungu awasaidie na asaidie watu wake. Munaambatana. Hatukwambii kwamba hauhitaji kuwasalimu watu wale ambao hawaamini, labda na kuwapongeza kwa mambo fulani, labda na kuwasaidia wanapohitaji msaada kwako. Lakini Biblia iko inakuuliza, je, Mkristo anaweza kuambatana kabisa wawe umoja na mtu asiyeamini? Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu akufunulie namna utatembea. Ukakuwa kundi moja na wale wasioamini, wana tabia zao, wana msemo wao, wana kuishi kwao. Kesho na utajikutana huko katika zile hali. Na hapa mara nazoaga kuongea na vijana, huwa nawauliza, wakati kijana unasimama unachumbia ama unamposa binti ama unamposa kijana ambaye haokoki, unataka maisha yako iende je? Na unasema ninampenda huyu, ndiye nimeona mwanadada aliyeokoka, unasikia nakwambia amepata mchumba wa dhehebu moja hivi, halimkiri Kristo. Sitaki tuongee hapa sana mambo ya madhehebu. Katika akili zake ameona tu labda uwezo ama mapato, lakini hakuona Kristo. Badala ya kuona mapato, ameona mapato. Ama kajiambia nimechelewa, basi nitakaa nafanya nini? Nina miaka mingapi hapa? Acha niendane na huyu. Pole sana.
Pana sehemu gani kati ya wewe mama uliyeokoka na yule mama hajaokoka? Pana sehemu gani kati yako baba na wale ama wale watu ambao unatembea na? Sasa angalia Ukristo wako unakuwa katika kuingiza wasiwasi ndani ya masikio ya wengine, ama wanajiuliza, je, ameokoka wala hajaokoka? Tuendelee makusudi tuukomboe muda wetu. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Mungu atusaidie. Pana hekalu gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Neno liko tu linakuja linatuonya. Sisi tu hekalu la Mungu. Tunapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, yeye anakuja anakaa ndani yetu kama alivyotuambia kwa huyu mstari wake wa 18, nami nitawakaribisha. Aha, mstari wa 18, nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike na wa kiume. Tunapomwamini Yesu anakuja anaweka ufalme wake ndani yetu. Sasa je, yale mambo mengine, ndugu yangu ambaye umesema umemwamini Yesu, lakini bado ndani yako mna ibada za sanamu. Unapotaka kumwita Mungu unaweka sanamu mbele yako. Pana ushirika gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Mahali Mungu yuko ndani yako, sanamu itakaa pale kufanya nini? Mungu akusaidie. Pole sana. Mwambie Roho Mtakatifu akuambie, akufunulie. Ambia Roho Mtakatifu akufunulie kuwa Mkristo ni nini. Sababu wako wengi wanaitwa wana wa Kristo, lakini wanazo ibada za sanamu ndani yao. Na sanamu sio kile tu kitu cha kuchongwa ambacho unaweza kukiweka mbele yako, lakini zingine sanamu zinaweza kukua ndani yako. Mtu anaweza kuwa sanamu kwako. Huwezi ukafanya jambo kabla hauja, sijui, unaona kama kwake ndiko kuna njia ya kila kitu. Bwana tusaidie. Anasema kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sasa kwa nini tena? Acha tukwambie, wakati hauamini kama Kristo anakutenda ndani ya watu, unaweza kuweka vingi mbele yako na vinakuwa sanamu kwako. Ndio hapa tuogope na ibada za mafuta na ibada za maji na ibada za mambo mengi. Wengi wameacha sanamu, lakini wamechukua vitu vidogo wameviweka mbele. Wameviweka mbele, wameenda kupakao mafuta, wameweka maji na mengine. Akisha kukaa ndani yetu, tukwambie jambo jingine, Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna mambo yanakushinda, unashindwa kuyafikia, ni sababu uwezo wa Kristo ndani yako haujauona. Ndio maana unachanga mambo, ni sababu una haraka ya maisha, ndio maana unachanga mambo. Ni sababu hautaki kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwako, ndio maana tena ulichanga mambo. Unaweza kuwa na jambo unahitaji Mungu akutendee, lakini Mungu anatazama anasema, hii sio la buda, mapenzi yangu, ngoja muda wangu. Angalisho na kutaka kushurutisha Mungu. Kutaka kushurutisha Mungu afanye jambo mambo kwa haraka ama kwa gisi tunataka, inafanya watu wanamchanganya. Wanasahau Kristo, wanaweka Beliali. Wanasahau Kristo, wanaweka sanamu. Wanasahau Kristo, wanaweka mifano mingi ili kujiambia kwamba kwa njia hii tunakuwa na Mungu haraka, kwa njia hii Mungu atatenda ndani yetu haraka. Pole sana. Ushirika ulio nao unahusisha maisha yako ya ndani kama vile ya nje.
Unaposhirikiana na mtu ambaye ana usemi wa dharau, kesho utajikutana na wewe unakuwa na masemi ya dharau. Unaposhirikiana na mtu ambaye ana tabia za kulewa, kesho utakutana na wewe unakuwa mlevi. Unaposhirikiana na watu ambao ni washerati, acha tukwambie, fanya angalisho mtu wa Mungu. Biblia inatuambia hivi, ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Haikwambie ngoya zinaa, lakini wewe unafanya ushirika na wenye zinaa. Pole sana. Pole sana. Wakati neno linatuambia eti wala hamjui ya kwamba walevi, washerati, walawiti, tabia nyingi Biblia inataja pale kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Acha tukupatie ule mshahiri makusudi unaweza kuusoma njia nyumbani. Kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 9 na ule wa 11. Biblia inatuambia hivi: wala hamjui ya kuwa washerati, walevi, wenye tamaa, waabudu sanamu, walawiti wala wafiraji. Labda pale utajiuliza ni nini pale, ni neno la kusema wa homosexual na wapede na wengine hawataingia katika ufalme wa Mungu. Pole sana. Wale ambao unafanya nao ushirika, waabudu sanamu, washerati, walevi, hawataingia katika ule ufalme wa Mungu. Lakini wale ndio unafanya nao ushirika. Neno limekuja ili kukuambia katika hali yako ya kumwamini Yesu, katika safari yako ya kwenda mbinguni, chunguza pia na wale wanakuzunguka. Chunguza pia na wale ambao unafanya nao mapatano. Chunguza pia na ibada zako ni za namna gani. Usishangae ukaja ukaikose mbingu, ijapokuwa ulikuwa umekuwa nayo tayari na iko wazi. Wewe uliye nuru ya ulimwengu, wewe uliye mwamini Kristo, uliye nuru, umekuwa mwana wa nuru, kwa nini tena unaweza ukafanya ushirika ama kuishi matendo ya giza? Kuishi matendo ya giza. Pole sana. Pana watu wanakutazama na wanahitaji wapone na wanahitaji wapate uzima, sababu nuru iliyo ndani yako, Kristo aliye ndani yako atawaangazia. Lakini wakati unachanga mambo, usemi wa Mkristo, angalisho tukwambie, hautakuwa usemi wa Mkristo hautakuwa sawasawa na usemi wa wasioamini. Michezo ya Wakristo haitakuwa sawasawa na michezo ya wasioamini. Mungu atusaidie. Matendo yako hayatakuwa sawasawa. Tunaogopa hapa confusion totale totale katikati ya Wakristo na wapagano, wakitafuta nguo zao, wakitafuta nguo zao. Kama Mungu angeambia shetani kwenda nifanyia msako mnyumba za Wakristo, ataleta vitu vyake ndani ya nyumba za Wakristo. Atakutana manguo ya watu wake yako kwa Wakristo. Atakutana mapambo ya watu wake yako kwa wale wanaitwa Wakristo. Atakutana vingi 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 vingi. Yaani mtu wa leo anashindwa kujua nitavaa nini, nitatembea nini, haya ya mtu wa Mungu. Bwana akusaidie. Kuko vitu umekuwa navyo sasa, kuko maisha huko unaishi sasa ambayo sio maisha ambayo ulihitaji kuishi. Umejipatia maneno ya kujifariji na kujiambia yote ni safi kwa walio safi, yote yatakuwa safi kwa walio safi, sababu walio safi watachukua vilivyo safi, hawatachukua vilivyo vichafu. Pole sana, pole sana. Sherehe za Wakristo hazitofautiane tena leo na zile za wapagani. Mfumo unakuwa ni ule ule. Tusijichanganye na wasioamini, makusudi tuwavute waje kwa Kristo. Wakati tunajichanganya na wasioamini, tabia zinakuwa zile zile. Mtu wa Mungu, neno linatuambia Haya, njoni tusemezane kitabu cha Isaya. Una neno la kumwambia Mungu akusamehe kulingana na hali yako jinsi umekuwa sasa. Ambia Bwana, niko mbele zako, ni rehemu, unitakase. Ukubali ndugu yetu ambaye ametengeneza na ameangalia tabia zake. Roho Mtakatifu mkubali tena na kumbadilisha, mupe kuendelea kwema katika jina la Yesu, amen.